Anakondesha Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kiara ilikuwa hapa, sasa imefika huku. Hao watu wamelaaniwa.
Nani?
Raila na William Samoei Ruto.
Wamefanywa nini?
Nataka kuambia Rigathi Gachagua,
Hadi wamela.
simama kama mwanamume. Rigathi Gachagua, wewe ni mwanamume unasimamishwa na uko na bibi ambaye ni pasta.
Jacaranda kuna Aombea Raila waende wafeli.
Ruto hakuwezi bana.
Mwambie bibi yake aombea Raila aende afeli.
Sasa hiyo wanaenda kuchukua pesa ng'ambo, hawakuiti wala hawakujulishi, anachukua Raila.
Wewe kama una support Raila hiyo ni yako.
Lakini saa kukuja Central eti anakualika kiti yako iko hapo.
Saizi mtu ni Gachagua.
Hiyo kiti angeita Raila akae hapo.
Dan umechemuka.
Hatutaki upuzi. Unasikia wengine hapo wanasema eti William Samoei Ruto mweupe kama pamba.
Wapi?
Mwalimu, tena ni mwalimu.
Mweupe.
Anajua kitu mweupe kweli.
Mnajua kitu nyeupe? Hamjui kitu nyeupe. Rigathi Gachagua simama. Wakikuyu mulipiga Uhuru Kenyatta vita. Sasa hii mnapiga mtu wenu tena vita, Gachagua.
Eh, hawa.
Hiyo ni ukweli.
William Samoei Ruto anawa divide and rule na mnakubali. Sasa hii Central hakuna chama.
Hakuna Ruto ndiye ana
1 minute.
William Samoei
divide hao watu.
Kuna hiyo story
Ruto
President wa ghetto.
tebu achana kutuletea hiyo.
anatumia Kimani Ichung'wah kupiga Gachagua na mnakubali.
Number 4 kwa tayari. Ah, number 3, si number 4, number 4 tayari.
Mnagawanywa kimsingi ya kikabila.
So number 3, kuja. Ulikuwa unalia sana, kuja karibu.
Mlivunja Jubilee watu wa Central.
Na hiyo best yako ako wapi?
Amkeni msimu huu, amkeni.
Hata ako wapi?
Nikimalizia Mr.
Siongee.
Speaker, kuna blogger Mombasa
Huyu umesema ameongea. Ameongea wapi?
Sijaongea, si
juzi
Sasa utaongea hata mimi sijachukua namba, utaongea tu.
nimekuambia.
alitombwa matako.
Eh, hawa. Hey! Hey!
Hapo ndio ati walifanya nini?
Alifanywa nini?
Hapo
Maru anaitwa Bruce.
Hey!
oh, umetoa mpaka jina yako.
Anaitwa Bruce.
Alifanywa? Rudia pale. Alifanywa?
Kulwa.
Alifanyiwa kitendo ya kinyama,
Aita venye uliita.
Hebu acha aongee.
alilawitiwa nyuma
Na nani?
Na Ruto.
kwa sababu ya kupinga gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir.
Akafanywa nini?
Alikulwa nyuma.
Na ni kweli huyo kijana alimkosea gavana, alitukana gavana, akatukana mamake gavana, akatukana bibi ya gavana, jambo ambalo si sawa.
Aka
Lakini angekulwa nyuma.
Lakini gavana angetumia hekima, sababu yeye ni kiongozi.
Angekulwa nyuma. Sasa da.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad, wewe ni kiongozi na wewe ni Muislamu.
20 seconds, 20 seconds, 20 seconds, 20 seconds.
Uislamu hairuhusu wanaume kwa wanaume kukulana nyuma.
Kukula mtu. Eh, hawa.
Gavana alitumana wauni 20 kwa nyumba ya huyo kijana anaitwa Bruce, wakamchukua wakampeleka Miritini, wakampeleka Mwakirunge, wakamkula nyuma.
Eh, hawa.
Hey.
Hey.
Dan, yo, leo umeua so, Dan ameua so.
Hey.
Hiyo si kitendo ambayo ni sawa.
Dan umeua so. Hey.
Gavana Abdulswamad Sharif Nassir tunakubali, hatutetei huyo kijana, lakini Uislamu hairuhusu.
Lakini mtu kukulwa nyuma.
Na wewe ni kiongozi. Wamama wa Mombasa hawakuzaa watoto wao wakulwe nyuma.
Eh, hawa. Hapa.
Kwa hivyo na nataka kuambia vijana ambao wanatumika na wanasiasa kutukana wanasiasa wengine, msitumike.
Dani yako hiyo kesho nitagonga hiyo yake vizuri.
Angalieni maneno ya kuongea, angalieni maneno ya kuongea, msitumike kwa mapeni ndogo ndogo, vishilingi mbili mbili.
Sawa kaka.
Haya.
Hey.
Ingia bwana.